Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua kwamba we ni mchungaji, we ni a prophet, we ni apostle, niko na mkutano na nyinyi for only 2 minutes. Kuna jambo ambalo nimeona hapa TikTok mpaka mnanishangaza sana. Watu wameshindwa kwenda kufanya kazi, wamebaki kukoni watu hapa TikTok. Mimi ni pastor, ninaamkanga asubuhi, ninaenda kazi, ninarudi jioni. Live utanipata saa 4 usiku mpaka saa 5 na nusu ama saa 6 nikienda sana, only 2 hours. Lakini wewe mchungaji ambaye unanitazama, umeanza live saa 1 asubuhi, nakutana na mchungaji ako live, anahubiri saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, anapumzika kidogo only 10 minutes, anarudi ingine saa 4 na nusu ama saa 5, anachapa mpaka saa 7. Saa 7 unapumzika kidogo, unaenda kukula lunch, unakuja unachapa ingine mpaka saa 10, hata unafanya kazi ya Mungu. Wengine mpaka leo wameweka curtain kwa nyumba zao, wengine mpaka leo curtain za church zile zinakaa kama kanisa, wengine mpaka leo wanafaa mpaka gauni, wakishinda pale wakipanguza joto. Enda ufanye kazi, upanguze joto la kazi yako. Bwana asifiwe sana. Hii injili haijakuja hapa watu waweze kuwa maconmen. Ah, ah, hapana. Hii level yetu haijafika mahali pa mtu kuanza kusema ya kwamba yeye ni full minister. Sijui kama mnanielewa. Kuna ligi ambayo kama ya kina Bishop Mwiru, Pastor Ezekiel na wengine, wale wakisema ya kwamba wanaweza kuwa full minister ni sawa, kwa sababu ligi yao, level yao inawaallow. Lakini wewe uko na washiriki 15 peke yake, alafu unajiita ya kwamba full minister. Full minister for what? I'm a Reverend Lutomia here in Nairobi. I have a pastors wenye wanafanya chini yangu. Mchungaji akikuja kuniambia kwamba ati nataka kwenda kuwa full minister, namuuliza full minister kufanya nini? Au washirika 25 wenye uko nao ndio unataka kukaa hapo sasa ubebe mizigo zako uwapatie, wakuchangie chakula, sijui kuchangie kulipa nyumba. Enda ufanye kazi, tafuta kazi. Kama una kazi kuja nikupee kazi, ufanye kazi ukikula. Kwa hivyo watu wa TikTok, hii tabia ambayo mko nayo wachungaji, kushinda live hapa siku mzima ukipanguza joto, watu 15 umekalisha pale, ukiwaomba pesa uende ununue unga ukule. Hata sasa hivi nasema hivi, kuna mwingine amekuja kuchungulia hapa, hana hata unga ya leo, sababu ana mshahara ambaye anategemea, kanisa lake ni ndogo. Ninawaambia ya kwamba acheni ujinga, muende mfanye kazi kwa mikono yenu. Wakati ukifika wa kuwa full minister, mtakuwa full minister, kwa sababu hii target yenu, especially mna target wale ambao wako Gulf. Kati mtu anakuja, unahubiri hapo dakika 1, kuna mwingine anakuandikianga hapo namba, dakika 1 namba, kuongea na apostle, kuongea na prophet, akuprophesy. Wakati mtu anakuja inbox, unaanza kumwambia vitu zingine za ajabu, sijui leta 20,000, sijui leta 30,000, sijui leta 10,000. 10,000 for what? Tuache uongo, tuhubiri injili ya kupeleka watu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wachungaji, nimekuja kuwaonya, sijakuja kuwabembeleza. Muache hii uconman ambao mmejaza TikTok. TikTok leo imejaa ukora, yaani unashinda pale siku mzima ati maombi, maombi, maombi. Tuombe kwa wakati, alafu tuende tufanye kazi yetu. Si ubarikiwe sana.
So guys, nimefurahia kuona huyu pastor amefanya hii video na Mungu akubariki sana. Nimefurahia kuona huyu pastor amefanya hii video, ameongelelea hii issue cause kuna hii tabia imetokea nowadays. Mapastors ni kukula pesa za watu and when someone speaks about it anakuwa attacked. Oh, hufai kuongelea mapasta, sijui wapakwa mafuta wa Mungu hafai kuongelelewa and all that bra bra mingi. Mtu akiongea tu mambo ya mapasta, like some people think that hawa watu wote wako social media wanabeba Biblia Biblia kila wakati eti ni mapasta and hawafai kuongelelewa mabaya yao. But yes guys, nowadays mapasta wanakoni watu sana kwa social media. Some of them wana manipulate sana wasichana wako Gulf, they make you believe. So I had this lady before ambaye alikuwa wazimu juu ya pasta akiwa hii Saudi. Yes, alikuwa wazimu because of a social media pastor ambaye walimeet TikTok. So sisi wote tunajua that mabosses zetu wa wanawake kina Waiguru wanapenda kujipaka mascrubbers kwa nyumba. Wakati siku yenye anashinda kwa nyumba anaweza jipaka ma some scrubbers ama madawa za kienyeji kienyeji kwa uso za kulighten uso and all that. And so huyu msichana boss wake alikuwa anajipaka hivi, anajipaka hivi, and so akaambia huyu pastor wa TikTok akamwambia aje ati, oh, huyo pasta wako ni ana plan kukutoa kafara. Pasta, boss wako sijui anakuanga na maushirikina nyingi nyingi, kuwa careful na yeye, jifunze kuomba and all that. Msichana ni kama alikuwa ametoka kishagi kishagi. So we all know pia macho ya watu wote si macho ya Waarabu wote, si wote wako na macho kama zetu. Some of them wako na different colors of eyes, na pia wengi Kuvaa eye contact ama zinaitangwa aje, macho, unaona mtu anakaa macho pink, blue and all that. So siku moja msichana akaona boss wake kama amevaa ka eye contact kwa macho, sijui ni eye contact, sijui inaitangwa aje juu sijaivaa. Akaona boss amevaa, akapigia pastor akamwambia, "Kai, leo boss wangu ameniangalia, amebadilisha macho, macho zake zinakaa za purple." Pastor akamwambia, "Jifunze kuomba, hata jana Mungu alinionyesha and all that bla bla mingi, nitumie 10K tuombe hivi." Msichana akatuma. And so this day msichana akaambia pastor, na pastor, ikifika siku fulani mwili yangu inaishanga nguvu, ina feel hivi. And sisi wenye tuko Saudi we know that hiyo ni kawaida. Some of us sometimes mtu ana feeling like sitaki kufanya kazi cause juu ya venye mtu maybe unachoka kupanda stairs, kushuka, kupanda stairs, like mtu anasikianga hataki kazi guys, ama mwili sometimes unasikia imechoka. Even tukiwa Kenya mwili ya sisi wanawake inakuanga hivyo, wakati mwingine you feel like hutaki anything, wakati mwingine unataka kazi hivyo. So pastor akaambia huyo msichana eti boss wako ndiye anakunyonya nguvu, ndiye anakunywa nguvu zako, usifanye kazi, kataa kazi, ingia kwa maombi and like jifanye, omba kabisa hadi wakurudishe Kenya. Now guys tell me, uko sawa, boss ni mzuri, niambie maombi itakubeba aje kutoka Saudi kupeleke Kenya? Like I know it's possible wakati uko kwa shida, but mapasta na kumake unajaribu Mungu. So pastor akamwambia asifanye kazi and then boss akaamuka, watoto walikuwa wanaenda shule hawakuenda. Boss akaamuka aende kwa room angalia kwa nini msichana hajaamuka. Boss kuingia kwa room anapata msichana anaomba. Alafu msichana anaanza kumkemea, oh shindwe shetani. You know kukemea hata kama mtu ni Muislamu ama mtu si Mkenya, ukikemea mtu ile effort yenye mtu tumia kukemea mtu, lazima mtu ataelewa that like umemwongelesha vibaya. So boss alikasirika, akachukua passport, akachukua like everything, akapeleka msichana kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, msichana alikuwa kama wazimu. I had that video before, I don't know kama niko nayo kwa simu. Alikuwa anakaa wazimu, manake pastor amemweka uoga kwa kichwa, amemanipulate akili yake. Msichana amegeuzwa kama ka robot. Anytime akipigia pastor, amka, omba, zunguka kwa ofisi ukiomba, zunguka, fanya hivi, fanya hivi. So msichana akakuwa kama wazimu juu ya zile mambo pastor anamwambia. So guys, dadake ni yeye alikuwa anatafuta vile msichana atarudi Kenya, maanake kwa ofisi ni mwanamke Mkenya, kwa ofisi pia yako mkali, wanasema msichana anajifanya, but si kujifanya, amekuwa manipulated na yule pastor because ya vitu anaambiwa, na ni bure kabisa. Boss alikuwa mzuri eh. So guys, ukipatana na pastor kwa social media, hebu jua ni nani. If you want to tithe, ama kutoa sadaka, peana kwa ule pastor wako, your church, ile kanisa ulikuwa unaenda kuwa Kenya. Okay, hata Biblia imesema tithe ni ya ule spiritual father wako mwenye amekulia kwa kanisa pale. Si tukuje social media unapatana na pastor hapa anakuforce eti unatuma sadaka saa ngapi? Eh, hii mwezi umechelewa kutuma tithe. Pastor wengine wanakukumbusha hadi hujatuma tithe. They remind you as if they pay you. Guys, ebu mu avoid mapastor wa social media. If you want to go far, avoid awezi. And me, I always call them wezi because there is no way mtu takuja kwa DM yako kunikumbusha sijatoa tithe, nikuite mtu wa Mungu. Wakati pastor anakuuliza umetoa tithe, hata hataki kujua kama uko na watoto, hataki kujua kama umelipa like school fees, food and all that, hataki kujua. Yeah, anaona tithe. And some of them even ask hiyo tithe wanaitisha kama deni. Yeah. Pastor anakuitisha hivi anakucommand as if uko na deni yake. So guys, if unafanya kazi, mimi I don't know kwa nini mtu anadhani just because amejua kuombaomba ama ako na talent ya kuombaomba, kubeba Biblia kila wakati anadhani eti yeye hafai kufanya kazi. No guys, iwe ni pastor, tafuta kazi, hustle like watu wengine. Sunday whatever, enda kanisani hubiria watu, lakini hii kuzunguka social media mkitafuta wasichana Gulf ama wapi, vitu kama hizo, it's not good, si vizuri. So if uko hii Gulf, hebu muepuke kwanza mapasta. If you want to succeed in this life ukiwa hii Gulf, achana na mapasta wa social media, wachana na wao kabisa, wachana na wao.
Yes, avoid them, all of them, mama pastor. Hii social media kila mtu ako after biashara, ni biashara, you guys, you have to know. Ni biashara. Maana vile watu huku wanatendwa eti oh, pastor, pastor, oh, sijui pastor anakuja anachangishia bibi sijui birthday. No. Ni biashara guys. So if you go Gulf, Mungu akusaidie, fanya kazi yako and cut off mapasta wa social media ndo uweze kuendelea. Thank you so much for watching guys. Barikiweni sana na tafadhali make sure umesubscribe. Bye.